Ingia tu kuna msukosuko wa EPA. Ndio naingia nimelikuta lile. Unaona? Tumekwenda tukaja Richmond. Mara likaja dawa zinu. Unajua ndio uongozi wa nchi unavyokuwa. Tukaja escrow. Unaona? Sasa kuna vipindi vile, changamoto hizo ni za kawaida, lakini ni jinsi gani katika kipindi hicho kiongozi anavyoongoza taifa katika mazingira yenye changamoto nyingi.
Tunafahamu kwamba wewe ndio ambaye wakati wa urais wako ulimpa nafasi Rais Samia akawa waziri kwenye baraza lako la mawaziri na sasa ni rais wa nchi, na kuna moments ambapo umejaribu kumpongeza kwa hatua anazozifanya, anazozichukua.
Ndio.
I was just wondering, are you proud of the stage that Samia is right now, given the fact that wewe ndiye ambaye ulimtoa Zanzibar, ukampa nafasi kwenye kabineti yako, and now she's the head of state, japo hajakurithi wewe moja kwa moja, lakini she's the head of state right now. Are you proud in any way of her?
Naona maswali ya ile yameisha. Nachosema kwamba kwa kweli of course yameisha, lakini siwezi kuacha. I'm really proud. Nimefurahi kwanza kwa sababu nishafanya naye kazi kwenye kama anavyosema. Unajua baada ya kwanza of course tumekuwa wote wajumbe kwenye halmashauri kuu ya taifa, kwenye kamati kuu. Lakini baada ya yale machafuko ya Zanzibar, kulipotokea vifo kule Pemba kule 2001, uchaguzi wa 2000 uliozua mgogoro ule 2001. Unaona? Baada ya mgogoro ule Rais Mkapa wakishirikiana wakishauriana na Rais Karume waliamua kuunda tume, team. Sio watu, tumezoea neno tume kila wakati. Lakini waliamua kuunda team. Mimi niliongoza ile team. Na katika timu ile nilikuwepo mimi kama kiongozi, waziri wa mambo ya nje, Alikuwepo Ali Mohamed Shein akiwa waziri wa nchi katika ofisi ya rais anayeshughulikia utawala bora. Alikuwepo waziri wakati ile nadhani wa biashara Samia. Alikuwepo tena waziri Adam Mwakanjuki. Mie ndio kiongozi wa ile timu, na tulizunguka katika nchi za kadhaa za dunia kwenda kuwaeleza nini hasa kimetokea. Lakini wakati ule message yetu kubwa ilikuwa kwamba jamani, yametokea, lakini uamuzi, busara ya viongozi wetu ni kwamba pande hizi zinazohasimiana hizi hawataweza kumaliza migogoro yao bila ya mazungumzo. Na kwa nini tumeeleza kote, kwa maana sisi tuna fikra yetu ni ndio hiyo. Sasa nakumbuka tulianzia Uholanzi, na wale Ulaya wale walishajipanga wote kwamba kumbe nikifika pale Uholanzi pale ndio niambiwe yote Ulaya inayoyataka. Wanasema Riot Act. Somewa pale Uholanzi, tukatoka tukaenda Nordic countries, tukaenda Uingereza, tukaenda Canada, tukaenda Marekani, tukarudi nyumbani kuelezea. Na baada ya pale ndio kukaja mazungumzo yale ya mwafaka wa kwanza ule. Mwafaka wa kwanza ule. Unaona? Kwa hiyo katika kukaa pale mnakaa naye, mnakaa mnazungumza. Kwa kweli alinivutia sana kwamba ni mtu mwenye upeo mkubwa sana wa mawazo. Mtu mwenye upeo mkubwa wa mawazo, ana ufahamu mkubwa wa masuala. Unajua hakuwa anajitokeza sana mbele mbele hivi, lakini katika ile unapompa nafasi ndio unapojua kwamba hapa kuna mtu ambaye ana mawazo. Na kwa mimi nilipochaguliwa kuwa rais, nikamchagua kuja kumleta kwenye serikali ya muungano, akaja kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano, and she did extremely well. She did extremely well. Kwa hiyo tulipofika 2005 pale, baada Kumchagua Magufuli, kumteua Magufuli kuwa mgombea wetu, tumekaa na Rais Magufuli juu ya nani awe. Sema bwana Samia anatufaa. Basi tukakubaliana na Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa rais na anaendesha nchi vizuri mpaka sasa. Yani kazi, nafasi ile ngumu, si nafasi rahisi, ina changamoto nyingi. Unaweza kuamua hili likaleta kelele nyingi, lakini inategemea sasa uongozi wako unavyoliongoza. Mimi nimepita misukosuko mingi tu, nimeingia tu kuna msukosuko wa EPA. Ndio naingia nimelikuta lile. Unaona? Tumekwenda tukaja Richmond. Mara likaja dawa zinu. Unajua ndio uongozi wa nchi unavyokuwa. Tukaja escrow. Unaona? Sasa kuna vipindi hivi, changamoto hizo ni za kawaida, lakini ni jinsi gani katika kipindi hicho kiongozi anavyoongoza taifa katika mazingira yenye changamoto nyingi. Na mimi kwa kweli naridhika kwamba kwa kweli anaongoza nchi vizuri, ni mtulivu, hana hamaki, hana hasira. Unajua kitu kikubwa ni uongozi, ni mtulivu. Unajua wakati mmoja nilikuwa nawasimulia tu hii. Wakati mmoja kunapita vipindi vigumu sana. Asipita vipindi vigumu sana. Wakati ule alikuwa ameshastaafu sasa. Mkurugenzi mkuu wa usalama wakati ule Apson. Tulikutana akanisimulia sasa, unajua rais, tunapita vipindi vigumu, lakini tunachoshukuru kuliko yote sisi tulioko nje ni kwamba wewe mwenyewe umekuwa mtulivu. So ungekuwa wewe mwenyewe sio mtulivu, wewe mwenyewe una panic. Sisi wenzako wote sisi kwenye tunayeongoza huku, tunayekusaidia huku, na sisi pia tukisha panic nchi inachanganyikiwa. Lakini wewe umebakia kumtulivu. Mimi ninachofurahi ni hicho kwamba amekuwa mtulivu, maisha hayawezi kuwa na naweza kuwa na kila siku, kama nilivyokuwa nasema, nilisimulia babu yangu ya nchi haipoi kama ugali. Kwa hiyo naadhani kwa hilo naridhika nalo. Nadhani yanayohusu mkutano huu yameisha.